Kwa hiyo acha tuweke break hapo, lakini huko mbele tutaomba sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Chukua nafasi yako, kaa tukajifunze tena jioni ya leo. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kama kuna kampeni ambayo nataka kuambia watu kwamba Mungu yupo, anatenda hata sasa. Punguza kidogo. Anatenda hata nini? Hata sasa. Bwana apewe sifa sana. Lakini pia Mungu anapenda anapoinuliwa kwa matendo yake makuu anayoyafanya katikati ya nini? Ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka niseme jambo moja hili ili tu pia kwamba kumpa huyo Mungu wetu kwamba yeye anaweza na tunapomtafuta anakuwa katikati ya maisha yetu. Haleluya. Ilikuwa jana wangapi walikuwepo asubuhi kwenye maombi? Nikakwambia kuna roho ya nini? Ya umauti. Haleluya. Na majira ya saa 3 naambiwa kuna ajali ilitokea hapo na huyo mtu akafa. Kwa nini nataka kusema hivyo? Nataka niweke sawa. Lakini pia kwenye eneo letu hili kuna mtu umesikia taarifa yote? Kuna mtu umesikia taarifa yote ya mtu kutaka kujiondolea uhai wake? Umesikia? Umesikia wewe? Unaona huyu mwenzetu kafanyaje? Kasikia. Lakini sisi hapa jana asubuhi kwenye yale maombi ya alfajiri hiyo saa 11, Roho Mungu akafunua hiyo kwamba kwenye hili eneo kuna roho ya mauti, na hii imelenga hasa kuzuia ibada ya Jumapili. Kwamba kwa nini haitozuia kwamba isifanyike, lakini kuna baadhi ya watu hawatokuwemo. Kwa nini hawatokuwepo? Kwa sababu watakuwa sehemu ya kwenye huo msiba, kwa sababu ya uchanga wa watu. Kwa sababu wakati mwingine msiba unapotokea upo tu. Bwana pesa sana. Kama kuna ibada, nenda kwanza kwenye ibada, abudu, alafu baadaye nenda huko. Nikakwambia kabisa kwamba ibada ya Jumapili itakuwa kama ina changamoto. Nikakwambia tuombe, tuzuie hiyo roho. Bwana pesa sana. Sasa nilipopata taarifa hiyo kwamba kuna mtu amekunywa sumu, alafu yupo kwenye ubalozi huu kanisa lilipo, ndipo Roho Mungu akanifundisha, ndio kile nilichokwambia kwamba ibada ya Jumapili ina changamoto, ila mkaomba na jambo hili, manake huyu mtu mpaka sasa hivi kama hujasikia chochote yuko hai, ingawa alifanya mara mbili hilo zoezi, amelifanya mara mbili, yani jana. Umeelewa vizuri? Sasa kumbe unaanza kuona kwamba Mungu alinisemesha kwa habari ya anga hili, na mimi nikakwambia tuombe kwa habari ya anga hili, kwa sababu naona Jumapili ni kama ina changamoto kwa ajili ya ibada hiyo ya meza ya Bwana. Kwa hiyo ni tukio la kweli, tumeomba kwenye ubalozi huu kanisa lipo, manake kama sio mkono wa Mungu sasa hivi ingekuwa mengineo, umeelewa? Lakini katika kuomba Mungu anafanyaje? Anaepusha. Haleluya. Lakini pia liko jambo jingine jenyewe limetokea. Ndio pale nakwambia hivi, acha Mungu aitwe Mungu. Na kuna wakati imani ya mtu ikue, lazima kuna matukio kwenye maisha yatatokea ili wewe yakukuze na kuamini kwamba kumbe Mungu yupo na anasema na watumishi wake. Ungempigia makofi Roho Mtakatifu kwa hilo. Bwana pesa sana. Kwa hiyo uone kwamba Mungu yupo na anasema. Sasa wiki hii tumekuwa na siku 7 za maombi ya kufunga, lakini pia masaa 12, lakini tukapata kwamba ufunuo jioni itakuwa tunakutana hapa saa 1 mpaka saa 3 kwa ajili ya kuweza kuhitimisha. Lakini Roho Mungu akanipa ujumbe unasema roho 7 za Mungu. Tumeanza kujifunza, lakini nikakwambia siku ya Jumapili tutakuwa tunahitimisha kuhusiana na hili somo. Lakini hiyo siku wako watu ambao roho 7 hizi zitaingia ndani yao na zitaanza kutenda kazi. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo leo tuna hatua tena, ujumbe wetu ni huo huo, na ujumbe wetu unapatikana katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili hapo. Nitakusomea, hilo ndio andiko letu kuu, japokuwa tumetumia na maandiko mengineyo, lakini ndio andiko letu kuu. Linasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya hekima na ufahamu, na roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Kwa hilo ndio andiko letu kuu. Tunaziona kwamba kumbe ziko roho saba za Mungu. Bwana apewe sifa sana. Na hizi roho saba, wako watumishi wa Mungu waliotembea na hizi roho na wakafanya maajabu. Ndivyo ilivyo hata sisi ni watumishi wa Mungu, ni wana wa Mungu. Manake tunapokuwa naye, hizi roho zinatakiwa ziwepo ndani yetu na zitende kazi. Bwana apewe sifa sana. Sasa leo tutajifunza roho ya ushauri. Sema roho ya ushauri. Sema roho ya ushauri. Roho ya ushauri. Nianze kusema kila unachokiona kimetokea duniani, hata uumbaji wa mbingu na nchi, kabla ya Mungu kuweza kuumba mbingu na vitu vyote tunavyoviona, yako mashauri yaliyoweza kufanyika. Wakati anamuumba mwanadamu, wakasemezana, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sentensi inayosema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, manake unaanza kuiona ni mtu zaidi ya mmoja. Kwa nini anawaambia aliyokuwa nao? Kama tunavyojua Mungu wetu tunamuona katika Utatu Mtakatifu. Na Utatu Mtakatifu unagawanyika kwa namna ya utendaji wake kazi. Sasa anasema na tumfanye, manake mimi na wewe kuwa hivi tulivyo ama kuweza kuumbwa, yalifanyika mashauri kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe roho ya mashauri ndiyo ambayo imeifanya hata dunia hii iwepo, ama vitu vyote unavyoviona ambavyo viko chini ya jua vimefanyika kwa watu kupeana ushauri kwamba mimi nafikiri tufanye hivi, mimi nafikiri ramani ya hii nyumba iwe hivi, ramani ya jengo hili liwe hivi. Unaanza kuona roho ya mashauri ina sehemu kubwa sana kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini pia wako watu ambao wameharibikiwa na wako watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye maisha yao. Kwa nini? Walikutana na ushauri ulio mzuri, ama ndani yao Roho wa Mungu yuko ndani yao, anawaongoza kufanya vitu ambavyo vinawapa matokeo yaliyo mazuri. Kwa unaanza kuona aidha kufanikiwa kwa mtu inategemeana pia na aina ya ushauri alionao, ama wakati mwingine pia kuanguka kwa mtu kunategemeana pia na mawazo yake ama ushauri ambao anakutana nao kwenye maisha ya kila siku ambayo tunaishi. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo tukiangalia aina hizi za ushauri uko mwingi. Tunaweza tukasema kirahisi tu kwamba kuna ushauri wa kimungu, lakini pia uko ushauri wa kibinadamu, lakini pia uko ushauri unaotokana na shetani. Haya ni mashauri mbalimbali ambayo yanatawala kwenye maisha yetu ya kila siku. Bwana apewe sifa sana. Ngoja nikwambie, inawezekana wewe umewahi kukutana na hiki kitu. Kuna wakati unaweza ukatafakari vitu sana, kama ni mchana, usiku, ukakosa majibu, alafu ukasema tu acha niombe nilale.
Mara nyingi roho wa ushauri anafanya kazi sana usiku. Kama kuna watu mtakuwa experience hicho kitu. Yaani unalala hauna majibu, lakini unasema Mungu acha nipumzike na kutumainia wewe, napoamka basi niwe nimepata nini cha kufanya kwenye yale ambayo nahitaji, niweze kuchukua ushauri kutoka kwako, ama niweze kujua nini cha kuweza kufanya. Kwa hiyo unapolala unashangaa kuna roho itaanza kukusemesha, ama kuna sauti ambayo itaanza kukusemesha, na ghafla unaweza ukatoka usingizini na ukajua ama ukapata jawabu la kile ambacho ulikuwa unahitaji. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja kitambo kidogo. Mimi nilianza kuhubiri kwa kutumia simu. Naweka simu mbele yangu, kama ni viti nabebanisha au ndoo naweka, naanza kuhubiri kwa njia ya mtandao. Lakini nikawa naangalia TV. Najiuliza, kwani hawa wanafanyaje ili kurusha hivi vitu mpaka vinaonekana? Wengine naona kwa njia ya mtandao. Nikaanza kujiuliza sana sana. Shahidi mke wangu. Najiuliza sana, natamani kwamba aidha nirushe kama vile TV inavyo display inavyoona. Sasa wakati najiuliza, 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 nikawa sina majibu. Lakini naenda kulala ni kitu ambacho kinanisumbua. Siku moja nikaoteshwa ndoto. Nikaoteshwa ndoto kwamba nimekaa kwenye laptop. Alafu nikaanza kugoogle. Yaani kugoogle unatafuta kitu unachokihitaji. Sasa nikaambiwa kuna softi moja hivi ambayo nikipata hii ninaweza nikafanya kile ninachokihitaji. Sasa nikashtuka kutoka usingizini. Nikatoka, mke wangu akasema, vipi unaenda wapi? Nikamwambia no, naenda nikakae sebuleni. Tulikuwa tunaishi 14 Kambarage. Kuna kitu ambacho nimekitafuta sana, sasa nasikia ndani nimesemeshwa. Sasa nikaenda kwenye kompyuta, ule usiku ulikuwa ni saa 8, nikafanikiwa kufanya kwa sauti, yani sauti inaenda alafu na watu wengine wote wanaonisikiliza wanasikia. Nikashukuru kwamba nimefanikiwa hatua ya kwanza, lakini mimi nataka picha hii ama muonekano wangu uende kabisa, nionekane. Aha, nikaendelea tena. Nikaja tena nikaoteshwa nyingine. Manake nikanyanyuka. Nilivyokaa kwenye kompyuta ikawa inaniambia fanya hiki. Yaani nasikia ndani fanya hiki, fanya hiki. Nikabaini software ambayo ndio television wanazitumia kwa ajili ya kuweza kurusha matangazo na kila kitu. Kwa hiyo ile software nilifundishwa na Roho Mtakatifu kabisa. Yaani kwa Geita hii, kwa watu ambao wanafanya video, na mimi nilikuwa ni mtu ambaye nafanya video kwa sababu tunafahamiana, nilikuwa mtu wa kwanza kubaini software ambayo unaweza ukaitumia kurusha picha live na ikaenda. Kwa hiyo nikawa mtu wa kwanza, lakini kwa nini? Nilifundishwa na kuelekeza. Ile roho ya mashauri inaniambia fanya hivi, pita hapa, pita hapa, na mwisho wa siku nikaweza. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe Roho wa Mungu anapokuwa ndani ya mtu anaweza akakufundisha kitu ambacho hata hujaingia darasani ama kufundishwa na mtu, ila unakaa anakuelekeza yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa lile jambo nikaliweza, lakini nasikia ndani nashauriwa fanya hiki, fanya kile, fanya kile, hatimaye nikaweza. Kwa unaanza kuona kumbe Mungu ana uwezo, roho yake inapokuwa ndani ina uwezo wa kumshauri mtu kwamba fanya hiki mwanangu, tenda hiki mwanangu, tenda hiki mwanangu, na hatimaye unaona kwamba unafanikiwa kwenye lile eneo ambalo ulikuwa unalihitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunapozungumza ushauri wa kibinadamu, mfano ukiangalia ile Ayubu sura ya 2 mstari wa 9, unakuta hapo Ayubu na mke wake. Haleluya. Wako na mke wake hapo, kuna namna ambavyo wanajibishana hapo. Hebu tuiangalie, nikujengee msingi na uelewe. Kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 inasema hivi. Inasema hivi, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu na si tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Kwa hiyo unaanza kuona ushauri uliotoka kwa mke wake haukuwa sawa, haukuwa rafiki. Ayubu alikuwa na uelewa.
Manake pamoja na kwamba anapita kwenye magumu, pamoja na kwamba anapita kwenye mateso, lakini ndani yake alikuwepo mshauri wa ajabu ambaye anamtia moyo, anamwambia haya yatapita, ni ya kitambo tu, mbele yako upo ushindi zaidi zaidi ya leo ulivyo. Kwa nini? Manake ile roho ya ushauri inapokuwepo ndani, hata kama unapita kwenye changamoto, kwenye ugumu wowote, hauwezi ukafanya maamuzi mabaya, aidha ya kumwacha Mungu ama kufanya jambo lolote ambalo mbele za Mungu aliko sawa. Sasa kibinadamu tunamuona ushauri wa mwanadamu ambaye ni mke wa Ayubu, anamwambia si umkufuru tu Mungu, tena mwambie umkufuru tu na ufe. Hebu ichukue hiyo sentensi, alafu leo mke ndio anakuambia hivyo kwamba si ukufuru tu ufe. Tafasiri yake ameshakuchoka. Tafasiri yake manake unaweza kusema kwa dunia leo kwamba wewe mwanamke umeshapata mwanaume mwingine. Yaani manake unaweza usijibu hayo yote, ila majibu yake ukampa kofi. Umeelewa vizuri? Hivi wewe mtu akwambie si ukufuru, alafu anaendelea, angeishia hata kufuru. Anasema si ukufuru na ukafe, alafu nikifa iweje? Wewe nakuacha na nani? Unaelewa? Lakini kwa unaanza kuona Ayubu majibu yake anajibu kwamba je, tumshukuru tu Mungu kwa mema? Je, changamoto zinapokuja manake tumwache yeye? Unaanza kuona Ayubu alikuwa na roho wa Mungu ndani aliyekuwa akimshauri kwenye magumu yoyote, yeye anamuona Bwana. Ndio maana mtu anaweza akapitia ugumu, unashangaa huyu kwa ugumu huu kuna nini ambacho kinamfanya abaki kwenye hiyo situation? Kwa nini asifanye uamuzi wa kuondoka? Anabaki kwa nini? Manake huyu sasa unapomuona na anamtumainia Mungu, manake ushauri anaopata yuko Roho wa Mungu anayempa mashauri na anamuonesha jambo hili litapita, lina mwisho. Kwa hiyo yale mashauri yanamfanya awe na utulivu. Rakaposika. Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, manake utapata ushauri ndani yako kwenye ugumu wowote, kwenye jambo lolote. Watakuona watu unapasua tu na unakwenda, hawatakuona unarudi nyuma kama ambavyo unatarajia. Kuna wakati mwingine adui anatengeneza mazingira magumu ili aanze kutengeneza ushauri wa kwake utoke kwenye ile njia, lakini tunapokuwa na roho za Mungu hizi ndani yetu, mahali popote utakapokuwa, Mungu atakushauri, atakushauri kwenye biashara, atakushauri kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako. Hauwezi ukaharibikiwa, utamuona Bwana katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Inawezekana. Kwa nini unamwona Mungu kwenye hilo eneo? Na kuna wakati mwingine utafanya vitu ambavyo watu wanasema hivi, huyu kachanganyikiwa, yani huyu kwa akili ya kawaida hawakuelewi, lakini Bwana anakuambia mwanangu, nenda tu, watakuelewa tu siku moja. Wewe tembea, usiwaangalie, utaisikiliza sauti ya ndani inakuambia nini, inakupa maelezo, yale maelezo utayafanyia kazi, hautogeuka nyuma. Sema amen. Haleluya. Sikiliza nikwambie, nakumbuka kisa kimoja kwenye Biblia. Lutu akaambiwa toka pamoja na nani? Na familia yako. Unakumbuka mke wake alifanyaje? Alifanyaje? Aligeuka kuwa akawa nini? Nguzo ya chumvi. Kwa nini Mungu aliwaambia mimi nawaokoa, lakini sharti mnakokwenda asigeuke mtu kuangalia Sodoma na Gomora? Manake songeni tu mbele. Manake wakaanza safari. Kilichomfanya mke wa Lutu ageuke, ndani yake yalianza kusikika mashauri mengine. Shauri la Mungu ni kwamba songa mbele, usigeuke nyuma, lakini ndani yake kawaida shetani huwa na mashauri yake. Unaisikia sauti ya Mungu, lakini naye anakuja anaanza kukushauri kwa namna. Manake kilichomfanya ageuke kuwa nguzo ya chumvi ni ile sauti ambayo si ya Baba, si ya Mungu Baba, ni sauti ya adui iliyoingia ikamtamanisha angalie nyuma, lakini alipoangalia nyuma aligeuka kuwa nguzo ya chumvi. Mahali hapa, maadamu umebahatika kusikiliza somo hili, roho saba za Mungu, sioni mtu atakayegeuka nyuma. Utasonga mbele kwa shauri la Bwana, hautuangalia yale yanayokuja, utatazama Bwana anasema nini, na ile sauti ya Mungu iliyoko ndani yako utasonga mbele. Sema amen. Haleluya. Hivyo umewahi kujiuliza aligeuka kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo yanatufanya tugeuke wakati hutakiwi kugeuka. Mwambie jirani yako kuna mahali hutakiwi kugeuka, usigeuke geuke. Haleluya. Haleluya. Huyu mama anageuka. Kama dunia leo tulipo, inawezekana niseme kwamba alikuwa pengine anageuka, labda nafikiri kwamba kuna mtu anamletea nini marejesho.
Pengine alikopesha, anageuka anaangalia hivi kweli ndio tunaondoka, yale marejesho yangu. Lakini Bwana amesema usigeuke nyuma, songa mbele tu. Manake ni mashauri ya nani? Ya Bwana. Roho saba hizi, roho ya mashauri itakapoingia ndani yako, utasonga mbele, hautuangalia nani anasema nini, mwanadamu anasema nini. Utakwenda mbele kwa kusudi la Bwana na utafanikiwa, kwa sababu mshauri wako mkuu ni mshauri ambaye anasema ni mshauri wa ajabu. Haleluya. Hebu sikiliza jina lake linavyosema. Ukisoma Isaya sura ya 9, naamini sura ya 9 hapo mstari wa 16. Isaya hapo. Isaya 6 anasemaje? Hebu angalia Mungu wetu. Unajua ni jina lake. Ni jina lake. 9:6. Ukisoma Biblia ya Kiingereza unaona ni jina lake kabisa. 9:6 inasema hivi: maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Ataitwa jina lake nani? Mshauri wa Ajabu. Yaani kumbe Mungu wetu jina lake pia ni mshauri wa ajabu. Kwa maana nyingine, wewe ni mtoto wa mshauri wa ajabu. Manake kama baba ni mshauri wa ajabu na wewe mtoto ni sehemu ya mshauri, manake utatembea katika mashauri. Kwa nini? Alivyo baba ndivyo alivyo mtoto. Leo mahali hapa rika pasika randa pasika, utatembea katika mashauri na uwezi ukaharibikiwa, utawashinda adui zako. Kwa nini? Roho ya mashauri iko ndani yako, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Anasema ni mshauri wa ajabu. Haleluya. Shetani anajua kwamba Mungu wetu ni mshauri wa ajabu, kwa sababu na yeye ni mwana wa Mungu aliyeasi. Sasa shetani alivyojua kwamba ni mshauri wa ajabu, ndio maana shetani ni mtu wa kukopi na kupesti. Na yeye ukisoma kwenye ile Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, anaonekana kwenye bustani ya Edeni amemwendea mwanamke, na yeye anasema ni mshauri. Umeona? Akaanza kumshauri kwamba anamwambia kile Mungu alichoambia hakiko sawa, naye anajiita na yeye ni mshauri wa nini? Wa ajabu. Muulize jirani yako, mshauri wako ni nani? Akavaa picha ile ile. Angalia, shetani anakopi na kupesi, anajua baba aliyemuumba pamoja na kuasi, yeye ni mshauri wa ajabu. Kwa hiyo naye akaenda kwenye bustani ya Edeni amejivika lile vazi la ushauri wa nini? Wa ajabu, lakini ni ushauri wa upotevu. Kwa hiyo unaanza kumuona kumbe shetani na yeye anaweza akashauri mtu. Na huyo mtu anapofanyiwa mashauri anaweza akaingia kwenye 18 za shetani. Lakini mimi na wewe mahali hapa tumekwisha kushtuka, tunaelewa kwamba Mungu wetu ni mshauri. Shetani akija na hila zake, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu, tamwambia danganya toto hiyo shetani, siwezi kuingia kwenye 18 za kwako. Kwa nini? Ninaye Bwana, jina lake ni mshauri wa ajabu, na mimi ni uzao wake. Kwa hiyo nayasikiliza mashauri ya Bwana, siyasikilizi mashauri ya kwako ya wala wanadamu. Na mwangalia Jehova Shama, sema amen. Haleluya. Anasema mshauri wa ajabu. Unaelewa sasa? Shetani naye akaenda kwa umbo hilo. Haleluya. Kumbe mwanadamu anaweza akaja ni rafiki yako kabisa, lakini aliyevaa roho ya shetani ndani yake anakuja kukushauri jambo ambalo ndani yake ndio mpango wa Mungu, ila anataka akuondoe. Lakini ukishakuwa na hii roho ndani yako, yani akianza kuongea sentensi ya kwanza utaelewa, ili uhakikishe kwamba hivi ameyanena yote, amefunguka, kwa sababu ushamjua. Unaweza ukaagiza na soda, lakini unamwambia wewe lopoka, ukimaliza nimekwisha kuelewa, kwa sababu mshauri wa ajabu ninaye ndani ndiye anayenishauri. Manake wewe unaongea tu hapa, hakuna unachokiongea, ila ninaye aliye mshauri wa ajabu anayenishauri aliyo makuu. Sema amen. Kwa mtu anaweza akaongea ukajua kabisa huyu hapa hakuna. Kwa nini? Anachokiniambia sicho. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akaja kana kwamba anakupenda, ila kumbe anataka akuondoe kwenye ile kweli, ama akuingize, wanasema watoto mjini choo cha kike, wakati wewe mwanaume.
Umeelewa vizuri? Yaani anakuja kabisa kwamba unajua ninavyokupenda shosti, najua ninavyokupenda wewe mshikaji wangu, msela wangu, classmate wangu, sijui na nani yangu, majina mengi anakupamba pale, na anaweza akakununulia hata chochote ukaanza kula pale. Yaani unamwangalia tu, unamwangalia tu, unamwangalia tu, unamwambia hakuna mtu atakayeingia choo cha kike kwa sababu mimi ni mwanaume, hakuna mtu atakayeingia choo cha kiume kwa sababu mimi ni mwanaume. Rabo sikani naye mshauri wa ajabu, wewe zungumza. Yaani ngoja nikwambie, kuna mahali ukishamjua adui yako na ameingia kwanza, labda pengine akupambe, akutoetoe auti, unaisoma ramani ya mchezo. Hii auti imekaaje? Haleluya. Huu msosi aliyoleta umekaaje? Roho Mungu unasemaje? Akikwambia tumfua, we piga piga, alafu unamwambia na yale uliyozungumza nimeacha hapa na msosi nimekula, nimekwenda katika jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa nini ukufanyia lile jambo? Atakupigia simu, mbona hujafanyia kazi lile jambo lile? Lile jambo bwana, nishindwa tu kukwambia kwamba niliona nipige msosi alafu niende zangu. Kwa nini? Nililiona halina kwangu maslahi, niliona nitaingia kwenye upotovu, lakini tayari unakuwa umeshamla. Kwa nini? Umekwenda kwa njia ya akili. Mashauri ya Mungu yamekushauri ndani yako. Haleluya! Mshauri wa ajabu atakushauri. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya, mwana Mungu. Unamuelewa, lakini Mungu yeye ni mshauri nini? Wa ajabu. Kwa hiyo tunapokuwa na hii roho ya ushauri ndani, itatuwezesha tufanye vitu vyetu katika viwango. Itatuwezesha ndani yetu tuonekane kuwa watu wa tofauti. Kwa nini? Ni Roho wa Mungu anayekuongoza. Na mimi ngoja nikwambie, fanya majaribio haya. Kwenye utulivu ndipo mahali ambapo Mungu anazungumza. Maisha yetu haya tulionayo, mchana kuna kurupushani nyingi. Hebu fanya majaribio, we kama ni muombaji, amka usiku, omba au soma neno, alafu kaa tu, anza kutafakari neno. Utashangaa kuna kitu unaanza kuelekezwa. Yaani unasikia kabisa kuna roho inayokufundisha vitu. Na unaweza ukawa na daftari kama kaunta hili ukaandika vitu ambavyo unakuja kushangaa hivi, haya nimeandika mimi andokani. Yaani unaandika vitu ambavyo havina ukomo. Kwa nini? Ile roho inakufundisha. Kama ni kitu fulani itakufundisha nini cha kufanya, utaanzia wapi, utakwenda wapi. Yaani unaanza kuona kuna mtiririko. Kwa hiyo usiku ni usiku ambao una mapinduzi makubwa katika ulimwengu wa roho. Wanaoweza kuutumia usiku wanafaidi sana na wanainuka wakiwa na ushindi. Kwa nini? Manake unapoona mtu kafanikiwa, aliweza kufaulu katika usiku wa manane, kwa sababu usiku wa manane ndio ambapo kuna mapinduzi makubwa. Na ndio maana unaona hata Yesu alizaliwa usiku, manake alipokata roho ikatokea giza. Ni mapambano, mapambano. Kwa nini? Kuushinda ufalme wa giza. Kwa hiyo Mungu wakati wa utulivu huwa anazungumza sana kwenye maisha yetu, ili tupate utulivu haya ambayo tunaishi. Wakati mwingine usiku ndio usiku ambao unaweza ukaisikia sauti ya Mungu vizuri, kama we ni muombaji, ukaisikia inakushauri. Inakushauri, unapata mashauri. Bwana pesa sana. Sasa ziko faida kadhaa za kuwa na roho wa ushauri. Haleluya. Tunakimbia hivyo ili tuweze kupata na kuomba. Jambo la kwanza, Mungu anafanyika mshauri wako. Roho ya ushauri inapoingia ndani yako, ama roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, manake Mungu anafanyika mshauri kabisa. Haleluya. Na tena huwezi ukafanya kitu bila kwenda kwa aliye mshauri. Utakwenda unamwambia, Baba, ninakushukuru, nina wazo 1 2 3, ninahitaji kusikia kutoka kwako, unasema nini juu ya kile ninachokiwaza? Utasikia kwa sababu umemuhusisha, umemwambia hauwezi bila yeye. Mungu anapenda kusikia sana hivyo, tunamuhusisha. Kwa hiyo utashangaa anakushauri. Kwa hiyo Mungu anapofanyika kuwa mshauri wako, yako mambo kadhaa ambayo unaweza ukayapata hapo chini yake. Unaweza ukaandika A, anakufundisha. Bwana pesa sana. Mungu atakufundisha. Na hii nafikiri ukisoma Zaburi, kwa Zaburi 32, tuangalie hapo. Zaburi 32 kitu kama mstari wa 8.
Anasema hivi. Kwa hiyo anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Kunaanza kuona manake tunapomfanya Mungu kuwa mshauri wetu, mshauri wako, yeye ahadi yake anasema nitakufundisha. Umeona, anakufundisha. Kwenye maisha yetu tunahitaji tufundishwe, na anayeweza kutufundisha ni mwalimu, ni Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema akatupatia Roho msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, yeye ni mwalimu. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ni kukufundisha kwenye kila eneo, manake ana uwezo wa kukufundisha, kukufundisha aina ya biashara, kukufundisha ubunifu kwenye hiyo biashara, kukufundisha kwenye eneo lako la kazi. Tunaamini kwamba ndani ya siku 7 hizi, roho hizi za Mungu zinapokwenda kukaa ndani yetu, tutaanza kumuona mwalimu wa ajabu akitufundisha kwenye kila jambo ambalo unalifanya. Mimi nakwambia hivi, adui yako hawezi jua unawaza nini. Watawaza wazibe kushoto, lakini wanashangaa hapo hapo kushoto kwao umetokezea. Kwa nini? Mawazo yao si kama mawazo yako. Mawazo yako yanatokana na Mungu. Wao wanafundishwa kwenye ufalme wa giza, lakini wewe unafundishwa na Bwana. Rika pasika, watapanda magugu kwenye njia yako, lakini Bwana utakapoamka atakwambia usipite njia hii, nenda njia hii. Kwa nini? Amekufundisha. Ribosaka, utakwenda kwa ushindi na utofeli, utaitwa mshindi kwenye kila hatua. Kwa nini? Roho Mungu atakufundisha, atakuelekeza. Sema amen. Haleluya, atakufundisha. Na ndio maana ukiangalia kuna namna ambavyo Mungu wetu anatembea na sisi. Unajua kuna wakati sisi tunamtafuta Bwana tunaonekana ni kana kwamba hatuna vitu vya kufanya, tunaonekana kana kwamba yani kana kwamba tumepungukiwa, lakini sisi tunaelewa. Yani hapa tuko mafunzoni, tunafundishwa. Majira ya mtu akifika ameshafuzu lile kozi, amevikwa tai yake, Mungu atakuheshimisha. Raka pasika, weka kwenye hiyo kozi ufundishike. Ukishamaliza hapo, Mungu atakupeleka kwenye ile hatua ambayo unataka. Kwa nini? Umekwisha kufuzu, umefundishika. Atakuweka hapo, utakaa hapo, wataanza kuulizana imekuwaje, na wewe utawaambia nilikaa darasani, Bwana akanifundisha, hatua niliyofika hapa nilivumilia. Kuna wakati nilikesha, kuna wakati nilikwenda maombi ya jioni, nilijitoa muda wangu kwa ajili ya Bwana, amenielekeza, nimekaa hapa. Wewe ni dhahabu, ili iwe safi lazima ioshwe, iwe safi lazima ipite kwenye moto. Unapita sasa hivi, Bwana anakufundisha. Rika pasika, unaelekezwa na Bwana. Haleluya! Kubali kufundishwa. Haleluya! Kubali. Mimi nakwambia hivi, kuna watu leo mpo kivukoni lakini hamstahili kuwepo kivukoni. Nairudia hii. Raka pasika. Kuna watu mpo Geita lakini hamtaki kuwa Geita. Rika pasika. Kuna watu naona wanagonga visa wanakwenda ng'ambo. Raka pasika. Haya mambo yanawezekana kwa mtu aaminie, aliyoko rohoni anaelewa mambo. Wewe tulia, Bwana akuelekeze. Rabasandabosika. Elekezwa na Bwana, kuna mahali unakwenda. Haleluya! Inawezekana, anasema nakufundisha. Sikiliza, kuna mambo makubwa ambayo tunayawaza, lakini kabla ya kwenda kwenye huo ukubwa, Mungu anasema kaa hapa nikufundishe. Daudi akampitisha akawa porini, akamfundisha raka pasika. Alikuwa anachunga, lakini katika kuchunga ile mifugo rabosaka akaua simba, akaua dubi. Kumbe Mungu anamjengea uzoefu, anamjengea experience. Manake anapokwenda kukutana na changamoto kule atakuwa na uzoefu. Naona mahali hapa Mungu anakujengea, anaimarisha misuli yako, manake wakati wa baraka zako hakuna atakayeweza kupokonya, hakuna atakayeweza kuzuia. Kwa nini? Mungu amekufundisha, amekupitisha mahali, amekuchonga chonga. Acha Bwana kuchonge, acha Bwana kufundishe. Kuna mahali unakwenda, elewa tu, sema amen. Haleluya, haleluya.
Sikiliza nikwambie, hata anaitwa komando amepiga manyota hapa, alipita mahali kwenye mafunzo. Kuna wakati aliitwa we mgambo tu, lakini akasema sijioni kama mgambo wa kijiji, mimi najiona ni komando ambaye nitategemewa na taifa hili. Akapambana, akatoka ngazi hiyo, akaenda ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, akaenda mwisho wake, na leo ameitwa komando. Na waona watu hapa watakaotikisa kwenye hili taifa, naona watu hapa ambao majina yao Bwana atayakuza rakapasika. Inawezekana. Anasema acha nikufundishe mwanangu. Haleluya. Anasema fundisha. Hivi wewe unafikiri kwa akili ya kawaida tu kwamba tumekuwepo hapa kwa sababu ya akili zetu? Sio akili zetu, ni Mungu ametaka, ndio kozi zenyewe hizi. Yaani hii ni kozi ya siku 7 ambao unapitishwa, ni kozi inakuongezea credit mbele za Bwana ya kwamba mwanangu hapa amequalify, anaenda tena hatua nyingine. Na waona majemedali hapa, na waona watu mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Mimi sijawahi kuomba. Leo nilikuwa namwambia mtumishi mmoja, nilikuwa nasimama naye. Nikamwambia nimefikia level naomba hapa, ila nasikia kuna sauti nyingi sana nje na hapa ambazo zinasema, yani maana unapopiga madhabahu, piga madhabahu, yani nawaona sauti zinatoka kwamba wanavyohangaika na kuumia ufalme wa giza. Kwa nini unasisikia hapa? Kwa nini? Kumbe Mungu ana kawaida ya kutufundisha ili uende kwenye ule ukubwa. Wengine tunatamani aweza kuwa watumishi wakubwa, lakini kuna hatua ambazo unapita, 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 unapita. Zile hatua unapopitishwa, unapokwenda kusimama pale, manake tayari Mungu amekuhakiki sasa, amekuthibitisha sasa. Mimi nakwambia endelea kusimama na kuendelea kumwangalia Bwana. Anasema naam, nitakufundisha na kukuonyesha njia. Sikiza nikwambie, hautopuyanga, hautokwenda, yani hautokwenda ovyo ovyo. Wewe utakwenda kwa maelekezo, utakwenda kwa maelekezo kwamba naiendea njia hii, sipiti kushoto wala kulia, mimi nanyoka hapa. Sikiza nikwambie, Bwana anapokuelekeza, hata kama njia yako mahali hapo kuna milima, wewe unasema napasua hapa hapa kwenye huu mlima. Kwa nini? Njia yangu naiona hapa. Wana wa Israeli wakaona bahari mbele yao, nyuma yao wanaangalia Farao na jeshi lake wanakuja. Wanamuuliza Musa, inakuwaje? Nyuma huko Farao, hapa bahari ya Shamu, njia mahali ambapo hapana njia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, hautoweza kubadilisha njia kwa sababu ya adui yako. Utasikiliza mashauri ya Bwana, atasema pita hapo hapo, utakwenda hapo hapo. Ndio maana Mungu akawaambia wana wa Israeli, mnauona ukuta huu, huu ukuta hamtopita kwa njia ya kawaida, manake lazima udondoke. Utadondosha mambo ambayo huyawezi. Mungu anapoingilia kati kwako, yatadondoka walioyasimamisha na utapita tena. Yaliyojengwa kwenye maisha yako kwa baba zako na mama yako, rakapasika, wewe unakwenda kusimamishwa, kutengeneza njia, kunyoosha. Utakwenda maadamu Mungu anatuonyesha njia ya kwenda. Sema amen. Haleluya. Matajiri wa leo acha wamalize zamu yao. Unakuja wewe ambaye hautumii matunguli, hautumii matunguli wala madawa. Waambie tu piteni na mafasheni ya magari yenu, lakini magari yangu yapo yanakuja, hayatakuwa kama ya leo, manake unaelewa kule unakoelekea. Haleluya. Anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri. Anasema nitakushauri. Hivi jamani, kwa nini usilinge mshauri wako anapokuwa Bwana? Kwa nini usilinge na kujidai mshauri wako anapokuwa Bwana? Sikiliza, mshauri wako anapokuwa Bwana, hauwezi ukaiangalia magumu unayoyapitia leo, ila unaisikiliza sauti ya ndani inasema nini. Na ndio maana kuna wakati watu wanafanya maamuzi magumu, wanasema kaamuaje huyu? Kumbe mwenzako kaamua kwa sababu ya mshauri wa ndani anayemsikia. Umeelewa vizuri? Anasema huyu kawezaje huyu? Mimi nakwambia hivi, kuna watu sasa hivi mnaongea lugha ya 100,000. Unaongea nikipata 100,000, yani ndio nitakuwa nimefanikiwa kupata mtaji mkubwa. Lakini anapoingia roho wa ajabu huyu, utaanza kuzungumza habari ya B B B kadhaa. Utaanza kuzungumza habari ya B kadhaa. Watasema huyu amechanganyikiwa. No, hujachanganyikiwa. Mshauri wa ajabu anakupa maono ya mabilioni kadhaa. Watu wataanza kushangaa kwamba hivi inawezekana aliyezaliwa na Baba yake fulani, mama yake fulani, hawaelewi ya kwamba mshauri wa ajabu ameingia ndani yako, amebadilisha mtazamo wako. Mahali hapa utaanza kuwaza mambo ambayo ukimwambia mama yako, baba yako, anasema huyu mtoto ni wa kwangu ama si wa kwangu. Kumbe mshauri wa ajabu ameingilia kati kwenye maisha yako. Sema amen. Sitomaliza kama wao wanavyopanga, nitamaliza katika utukufu wa nani? Wa Bwana. Sema amen. Unaanza kuzungumza bii kadhaa. Haleluya. Yaani unaanza kuzungumza, yaani nakwambia hivi, unaanza kupiga mikakati ya fedha ambazo, yani maana yake inawezekana kwenye ukoo wenu hakuna mtu ambaye amewahi kuwaza, ila wewe unaanza kuwaza. Kwa nini? Mshauri wa ajabu anaingia ndani, anaanza kukupa mipango, anaanza kukupa mipango, anaanza kukupa mipango. Naona watu watajenga viwanda, naona watu hapa, naona watu wataajiri, naona watu watakwenda nje, watachukua biashara zao. Nazungumza na watu mahali hapa, rika pasika, usijiangalie vile ulivyo, mwangalie Bwana majeshi anasema nini. Mungu akubariki. Naiona hiyo, ubarikiwe na Jehova. Naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Usiangalie historia yako, angalia mshauri wa ajabu anawaza nini kwa ajili ya maisha yako. Mwangalie yeye. Rika pa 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 pa. Randa basika rabusika. Rika pa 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 pa. Randa basika. Kama kuna jambo aliyokosea shetani ni kukuruhusu kuokoka na kupata maarifa haya. Ribo sanda basika raka basika. Lazima uwe vile ambavyo Bwana amekusudia. Utakuwa, historia itaandikwa kwenye maisha yako. Ribo saka randa basika. Sikiliza nikwambie, Roho Mungu ananiambia kuna watu leo wanaandika historia yako kwamba hata kuwasha kwake moto ni kwa shida, kula kwake ni kwa shida. Wanaiandika historia kwa namna hiyo, lakini hiyo hiyo historia itakwenda kubadilika kuwa fedha. Watanunua wasome habari zako ya kwamba alikuwa mpaka hata kuwasha tu jiko anaomba mkaa. Mungu anapoingilia kati, anapobadilisha historia, rika pasika, angalia umetokea wapi, angalia wewe ni wa ukoo gani. Mungu anabadilisha mazingira leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Waliozalaulika, waliozalaulika kwenye familia, kwenye koo zao, Mungu anafanya mambo ya ajabu. Mshauri wa ajabu anapanda mambo ya ajabu ndani yako tena. Naiona neema ya ajabu, naona neema ya ajabu, naiona historia inabadilika ndani yako, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Barikiwe mwanangu, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Raka pa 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 pa. Anasema mimi ni mshauri wa ajabu, ni mshauri wa ajabu. Mashauri yangu si kama wanadamu, si kama wanadamu waliokushauri yatosha. Bwana anasema walikushauri kwa lengo la kukupotosha, lakini yeye Bwana wa majeshi anasema naingilia kati ili mimi mshauri wa ajabu niingie mahali hapo nifanye kazi. Leo mshauri wa ajabu anaingilia kati kwenye maisha yako. Anasema nitakushauri. Anasema jicho langu litakutazama wewe, litakutazama wewe, litakutazama. Maanake kila unapokwenda, kila mahali utakapokuwepo, Bwana anakutazama. Kwa nini? Ndiye mshauri wake. Kwa kawaida mshauri humfuatilia yule aliyemshauri maendeleo yake yakoje. Naona mahali hapa leo, mahali hapa rika pasika, macho ya Bwana, jicho la Bwana linaanza kukufuatilia kwenye maisha yako. Ubaya wowote unaopangwa kwenye maisha yako, hakuna chochote kitakachotokea, maana mshauri wa ajabu yupo.
Yes. Yes.
Mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu. Weka viti pembeni. Hali ya hewa hii hairuhusu kuendelea. Nikomee hapa, kwani natakiwa niendelee. Weka viti vya pembeni. Sema yeye ni mshauri, amesema yeye ni mshauri, amejitambulisha yeye ni mshauri, amesema yeye ni mshauri, amesema yeye ni mshauri. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nasikia ndani. Nasikia ndani. Kuna watu leo mnabadilishiwa historia. Uandike siku ya leo. Mungu anasema anafuta ufahamu wa kimaskini ndani yako, anaashiria ufahamu wa mtu ambaye anajiona bilionea, aliyekuja kufanya chini ya jua mapenzi ya Mungu, ambaye ataishi na kutimiza makusudi ya Mungu. Naiona kuna nguvu ya ajabu inakuja hapo. Kuna watu ambao Mungu anaweka muhuri leo hii, leo hii, usiku wa leo. Namuona huyo anasema, mwanangu, naingilia kati. Ufahamu wa kwako unabadilishwa sasa. Kuna watu mtaanza kuwaza mipango mikubwa hapa. Kwa nini Mungu anaingilia kati ndani yako? Naiona hiyo roho, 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 naiona leo kila kilichopandwa ndani yako kinaondoka, kinaondoka. Naiona, naiona, naiona. Rakapapapapa randabasika. Kuna watu hapa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mshauri wa ajabu anaingilia kati, anaingilia kati kwenye ufahamu wako, anaingilia kati, anaingilia kati. Tamani, tamani, anasema ninakufundisha, anasema ninakufundisha. Naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Omba, omba, naiona, naiona, naiona. Rakapapapapa, rakapapapapa, naiona, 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 naiona. Hiyo, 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 hiyo. Rikapapapapapapa. Nabasika, nabasika, rikabasika, nabasika. Naiona hiyo, naiona hiyo. Roho Mungu anagusa mahali hapa. Kuna mtu unayetamani, unaguswa tena. Kuna mipango hiyo. Mungu anaanza kufundisha, anakupa mashauri kwenye ufahamu wako. Naanza kuona tena, naanza kuona tena, naanza kuona tena. Unawaza mambo makubwa, unawaza mambo makubwa. Naiona hiyo roho ya kuwaza mambo makubwa, mipango mikubwa. Naiona kwako, naiona kwako, naiona kwako, naiona kwako, naiona kwako, naiona, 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 naiona. Ribosaka, randabasika, rikapasika, randabasika. Roho ya ushauri hiyo, roho ya ajabu hiyo, ribosaka, randabosika, randabosika. Leo, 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 sema Roho, Roho Bwana, Roho Bwana, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Anza kunishauri, anza, ingia, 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 ingia. Kuna watu mnachukuliwa hapa kama maono vile, utaanza kuona mambo, utaanza kuona mambo kama maono vile. Naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Rakapasaka, mshauri wa ajabu huyo, mshauri wa ajabu huyo, anaingilia kati maisha yako, anaingilia, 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 anaingilia. Sikiliza, hujaomba inavyotakiwa, hujaomba inavyotakiwa, hujajua unamwomba nani, hujaomba inavyotakiwa. Mwanangu, tamani, anasema nitakufundisha. Hautafundishwa na dunia hii, atakufundisha yeye. Anasema atakuonyesha njia. Naiona njia kwenye biashara yako, njia kwenye ndoa yako, njia kwenye afya yako. Anakufundisha leo. Kila kilichopangwa kwenye ufahamu wako kinang'olewa leo. Mungu anaanza kuweka programu mpya za kwake za kimbingu. Naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Rakapasika, randabasika. Hiyo njia hiyo, hiyo njia hiyo Mungu anakufundisha. Kuna watu unatolewa kwenye zile njia ambazo umeziendea, njia za upotofu, njia za upotofu. Unatoka, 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 unatoka. Rakapapapapa, rakapapapapa, rakapapapapa. Hiyo, hiyo, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu. Mungu anakupa mashauri, anaweka hekima, anaweka maarifa. Ndio huyo hapa.
Randabasika, namuona, namuona, namuona huyo, namuona huyo, namuona huyo, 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 hey, huyo, huyo, hey, hey, huyo, rakabasika, randabasika, randabasika, namuona, namuona. Hautakuwa mkia, hautakuwa mkia, wewe ni kichwa, wewe ni kichwa. Naona hapa, naona hapa, Mungu anabadilisha, Mungu anabadilisha, Mungu anabadilisha, Mungu anabadilisha, anabadilisha roho za watu, mashauri ya watu, leo, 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 badilisha. Rika pa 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 pa, randa mama mama, rika pa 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 pa, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, rika pa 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 pa, randa basika, randa basika, rika basika, randa basika. Naiona, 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 naiona. Omba, omba, omba. Sikia pale ulipo. Naona mtu ambaye unaota ndoto hii, unaota ndoto hii, unaota ndoto umeshika kitu kwenye mikono yako, alafu kinadondoka, alafu unashuka. Umeshika kitu kwenye mkono, unaota hiyo. Wakati mwingine hata kama ni mchana unapitia usingizi, lakini kwa umeshika mfuko ama chochote kwenye mikono yako, alafu ghafla kinaponyoka, kinadondoka. Haraka njoo hapa. Naona hiyo hapa. Umeshika kitu kwenye mikono yako, alafu ghafla kinadondoka. Yes. Simama hapa. Narudia, unapitia hiyo hapa, unaota kitu, alafu ghafla kinadondoka. Mikono yako. Mikono yako. Mikono yako inadondoka. Mikononi mwako kile kinadondoka. Naona jambo hili, hebu nisikize kwa makini. Punguzie hii. Nisikize kwa makini. Hii ni barabara kuu, naiona. Ni barabara kuu. Sasa wewe sikiliza vizuri. Ni kama barabara kuu. Sasa naona kwenye barabara kuu kuna njia ambayo inatokeza, inapandisha. Penye inapopandisha inakata mkono wa kulia. Hapa kutoka kwenye hii barabara kuu hii inaenda hivi. Unapopanda kuja hapa, unapotaka kukata kwenda hivi, naona kuna mti mkubwa. Alafu hii njia unapokwenda ni eneo ambalo lina nyumba. Inawezekana ni eneo ambalo umekulia, inawezekana ni eneo ambalo unaishi, lakini naona ni kama barabara kubwa. Kwenye ile barabara unatoka, yani kama ni kwenye gari umeshuka, unachukua njia ya kwenda kule unakoishi. Inawezekana kule ulikozaliwa, lakini unafika unakata tena. Ukienda kuna eneo lina mti mkubwa, na lile eneo unapoliacha unaingia kwenu, kwenye kuna mti, kuna barabara, lakini kuna njia unapokwenda. Unatoka kwenye barabara kubwa unakuja kwenye barabara hii, then unaenda hapa, kabla ya kuchukua hatua kwenda huku kwenye kuna mti hapa, alafu kuna nyumba. Mazingira kama hayo, hebu angalia mazingira kwenu. Kuna kitu ambacho kilifanyika kwenye huo mti. Mazingira hayo, kama mtu uko hapa unaona huo mchoro. Natamani nichore, lakini sina sehemu ambapo naweza nikachora. Umeelewa vizuri ramani? Naona hicho kitu. Naona njia hii. Ni wewe, pigia Roho Mtakatifu makofi. Piga makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Hayatoshi, mpigie makofi Roho Mtakatifu. Ongeza tena. Ongeza tena.
Uje watu tuwafundishe imani hapa. Wewe geuka, hebu tuambie. Hayo ni mazingira yako wapi? Nyumbani kwenu wapi? Hebu kuza tupate sauti vizuri. Shusha kabisa huo mzigo. Shusha hiyo. Kwamba hayo mazingira yako wapi?
Nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu wapi?
Musoma.
Musoma mimi nishawahi kufika. Mpigie Roho Mtakatifu makofi. Sasa yeye yuko Geita, kule ni kwa Musoma. Nani amefunua? Roho Mtakatifu. Ndio maana nakwambia tukiomba na tukataka na tukamsihi inawezekana. Bwana Yesu sana. Na mimi kusi unapokuja hapa maanisha kuomba. Kuna mtu anakuja hapa nikana kwamba tu nikapotezea muda, nikirudi nyumbani nikute muda wa kula umeshafika. Tulia tunaomba kwamba nikute nyumbani umeshaivisha tumekula. Sasa huyu ni Msoma. Kwa nini inakuwa hivyo? Roho wa Mungu anafunua, anaonyesha kwamba kuna jambo. Unaelewa vizuri? Sasa kwenye huu mti mkubwa huu, kwenye huu mti mkubwa ambao tunaongea, kuna majini lile eneo ambao huyu yaliingia na amefunga vitu vingi sana. Kitu cha kwanza, maisha yake ya ndoa yamefunga. Utaona hapo kitu kinachotokea. Ndoa. Angalia, tumeshasema ndoa. Walio soma. Tulia, wewe mzuie basi na wewe tulia tuone. Angalia, unaona hiyo ndoa hiyo kwenye huo mti. Na huo mti umeharibu mabinti wengi sana kwenye hilo eneo. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Angalia kinachotokea. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Ninaamrisha kwa neema ya Bwana, ukuu wa Bwana, ukuu wa Bwana, kila majini, kiti cha majini, majini hayo yaliyoingia hayo kufunga hatima yake, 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 kufunga hatima yake. Leo, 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 piga huyo aliyefunga maisha yake ndoa, aliyefunga siolewe, aliyefunga siolewe. Kila ndoa hizo, kila ndoa hizo, na wapiga hao kwenye mti huo, toeka ndani yake, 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 toeka, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Jumatatu, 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 naitamkia Jumatatu, naitamkia Jumatatu, naitamkia Jumatatu, naitamkia Jumatatu, naitamkia Jumatatu, Jumatatu ya uovu wako, Jumatatu ya uovu iliyoachiliwa kwako, iliyoachiliwa kwako. Narudi miaka nyuma, Jumatatu hiyo, Jumatatu hiyo, naiona Jumatatu, naiona Jumatatu, naiona Jumatatu, naiona Jumatatu, naiona Jumatatu, naiona Jumatatu, naiona Jumatatu. Kila kilichoingia ndani yako naiamuru, naamuru, toeka, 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 toeka. Naiona Jumatatu, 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 naiona.
Kuna mtu anamiliki ng'ombe na anatembelea nyota yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Anayemiliki ng'ombe. Naona ng'ombe. Naona ng'ombe. Naona ng'ombe. Naona ng'ombe. Narudisha utajiri wa kwako. Narudisha uwezo kwako. Narudisha. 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 Yaani huyu alinyang'anywa ndio, lakini ni binti ambaye ana mafanikio makubwa sana. Maisha anayoishi takikuwa nayo. Takikuwa nayo. Kuna mwanaume. Kuna mwanaume. Vile alivyo. Kuna mwanaume. Kuna mwanaume. Kuna mwanaume. Kuna mwanaume. Tunaondoa utajiri huo. Tunarudisha ndani yako. Tunarudisha ndani yako. Tunarudisha ndani yako. Tunarudisha ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Navunja ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Kila pete zote naziondoa, narudisha ule uwezo ndani yako. Mikono hiyo ishike fedha. Kuna fedha zinazopita kwenye mikono ya mtu mwingine. Heshima. Kuna watu wanakudharau leo kwenye ukoo wenu, kwenye ukoo wenu, lakini umebeba nyota ya mafanikio. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema Bwana Yesu. Piga Yesu makofi. Ongeza tena. Ongeza. Yaliyo makuu. Endelea kuomba pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio. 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 Moyo wako ni mzuri. Kuna moyo wa kusaidia watu. Lakini kuna watu ambao umewasaidia sio wazuri. Sio wazuri. Ulipowasaidia ukabaki navyo mkononi, walivitaka na hivyo vya mkononi. Ndio Roho Mungu ananiambia. Na ndio maana ya kudondosha hicho, manake walichukua. Na walichukua kwa sababu ya moyo wa kuwasaidia. Sasa hivi kila kilichobebwa cha kwako katika ulimwengu wa giza, kila aliyechukua cha kwako, Baba, ninataka naona mikono hiyo. Una moyo wa kusaidia, una moyo wa Mungu, moyo wa utoaji, moyo wa utoaji, moyo wa utoaji, moyo wa utoaji. Lakini yuko yule aliyevuta akataka aende na hazina ya kwako, yule aliyechukua hazina ya kwako, hazina ya kwako, hazina ya kwako, hazina ya kwako. Kuna vitu Mungu anavinyausha sehemu, vinaondoka kule viliko, vinarejea kwako, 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 vinarejea kwako. Utaona kwa macho yako, utaona kwa macho yako. Kuna mtu mmoja atapungukiwa na wewe utaongezeka. Naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Chukua upako kuongezeka, chukua upako huo, chukua upako huo, chukua upako huo, chukua nguvu hiyo, neema hiyo ya kile ulichonacho kwenye mikono yako. Hakuna atakayeweza kukunyang'anya. Pokea hiyo, pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, una moyo wa kusaidia, lakini sio kila unamsaidia ni mwema.
Hichi ndicho ambacho Roho Mungu ananiambia. Una moyo wa Mungu wa kusaidia mtu yoyote, haijalishi ni ndugu, ila una moyo wa kutoa. Sasa kila mtu anapokuja muhitaji, muulize roho ndani ili akushauri. Kama kuna uzito usifanye. Sio kila anayekuja kwako ni mwema, lakini kuna mtu utaona kwa macho yako atashuka na utapanda, atashuka na utapanda, atashuka na utapanda. Macho yako yanatiwa nuru ya kuweza kuona, mikono yako inatiwa uwezo wa kuweza kuona. Unaona haya, unatiwa uwezo huo, mikono yako inatiwa uwezo wa kumiliki tena, uwezo wa kumiliki tena uchumi, fedha, uwezo huo, uwezo huo, uwezo huo, pokea uwezo huo, pokea uwezo huo, maarifa, akili, mashauri ya Bwana. Mungu anakuonyesha njia ya kuiendea. Mungu anakuonyesha njia, anakushauri, anakufundisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako na ukuu wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Kwa ajili ya siku ya leo. Kwa ajili ya siku ya leo. Sikiliza, kuna mtu hapa, unawezekana ukawa unatembea au umekaa, unahisi mikono yako ina pingu, unahisi kuna mtu kakuweka pingu kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono, pingu. Yaani unatembea ghafla na mawazo mengine, lakini ghafla unaona mikono imewekwa pingu. Unaiona hiyo hali, pingu. Njoo hapa, pingu, unaona pingu. Uko hapa, njoo hapa. Kama ni ndugu yako, njoo hapa. Hiyo hali unatembea, lakini unasikia mikono, yani mawazo yale, unaona pingu, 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 pingu. Narudia, unapozungumza pingu, mtu sijui anaanza kuwaza nini. Haleluya. Narudia tena, uko hapa, mikono yako unakuwa unaona umewekwa mnyororo, labda nizungumze hivyo, unaona unafungwa, lakini unatembea au umekaa, lakini ghafla unajiona hivyo. Una ndugu yako ni wewe, hebu njoo hapa nikuombee na hilo jambo ambalo si zuri, Mungu aliepushe. Njoo hapa, njoo. Unaona pingu kwenye mikono yako. Yaani watu bwana hii. Sasa unajiuliza. Mungu anapozungumza kitu hasemi tu, anasema kwa sababu jambo hilo lipo. Haleluya. Haleluya. Anasema kwa sababu hicho kitu kipo. Na kama tuko hapa tumekuja ili Mungu afanyaje? Atuponye, atufungue. Ndio maana kuwepo hapa. Mungu anaona, na kwa sababu anaona anaamua kuyaondoa hayo. Haleluya. Na unapokuja hapa kuna kitu unakijua kabisa kwa ajili ya ndugu yako na ni yako. Kuwa makini, unasikiliza maelezo. Linakuhusu, njoo. Kama ndugu yako unasema ndugu yangu. Haleluya. Acha tuombe. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kila mpango wa adui na kila chochote anachokiona mama huyu kwenye mikono yake, hali ya kufungwa. Njoo. Nyinyi napoanza kuombea tu watu mnawafunga nani, mlikuwa mnafunga mapema. Mtu akishakuja unafunga. Sio unaanza kuomba ndio unafunga. Tukimaliza ibada utaniona. Sawa. Utaniona. Sawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, nakushukuru kwa neema yako iliyo kuu na matendo yako yaliyo makuu. Kila uharibifu wowote kwenye maisha ya mwanamke huyu, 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 Kwa huyu mtu. Shusha hiyo, namuuliza atajibu mwenyewe. Shusha. Una hasira sana. Ndivyo ama sivyo?
Ndiyo.
Una hasira sana, ndivyo ama sivyo? Kwa sauti.
Ndiyo.
Sasa nini kinatokea kwa huyu? Kinachotokea, shetani anatumia ule mpenyo ulioko ndani. Huyu tukio lilioko mbele kutatokea ugomvi, na ugomvi watarushiana ngumi. Wakurushiana ngumi, yule anayerushiana naye shetani anapitia hapo. Sasa kwa nini anapitia hapo? Maana yake ndo tayari tuweze kuzungumza nini? Umeelewa? Pingu. Pingu inakujaje? Inakuja kwenye mazingira ambayo hata ukusudii. Umeelewa vizuri? Sasa tunaposema Roho Mungu anakuwa mshauri, kama huyu Roho Mungu anaingia ndani yake, maana yake kama anapenda ugomvi, Roho atamshauri, anamwambia mwanangu, acha. Ikiwezekana kama ni sehemu unapoishi, funga hata mlango, nenda kanisani kaombe. Kwani yule Roho Mtakatifu anakushauri, unaepuka. Kuna watu wako magerezani kwa sababu ya hii. Kuna watu wameua waume zao, wameua wake zao. Kwa sababu hata mwanaume akiwa na mapande, mtu anaweza akafanya chochote, akamu overtake na ikawa hivyo. Na huyu aga hakubali kudharauliwa, ana ile hali ya kujitetea. Na huyo mtu ni mwanamke mwenzake. Sasa atampima, alafu yeye huyu ana mwili, yule hana mwili. Atamwangalia anasema huyu saizi yangu. Saizi yangu shetani anapitia hapo. Una wivu. Likitokea na kutokea sehemu yoyote, Roho mashauri awe ndani yako. Usitake kujibishana na mtu. Wakati mwingine fanya tu ameshinda. Wanasema wakati mwingine ukimya ni jibu, ama kuonekana na penyewe umeshindwa ni sawa. Umeelewa? Jilinde na sehemu ambapo anatokea mmerushiana maneno. Hiki kitu ninachokiongea, yani utashangaa tu umefanya kitu kwa sababu ya hicho ambacho kipo. Sasa ngoja tuombe Mungu akuepushe nacho. Pandisha hiyo kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, najua kuna watu wanaokuuzi kwa ajili ya maisha kwako, wanakusema kwa namna ya tofauti, lakini adui naye anataka apitie hapo. Kila roho hiyo naiamuru sasa, naiamuru sasa, roho hiyo, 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 hizo pingu zilizoandaliwa na wakuu wa giza walioandaa michoro ya giza, michoro ya kipepo, michoro hiyo hiyo, michoro, madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, mikono yake, mikono yake, mikono yake haitomwaga damu, mikono yake haitomwaga damu, mikono yake, mikono yake haitoua, mikono yake haitoua, mikono yake haitoua. Kwa jina la Yesu, mikono hiyo, mikono hiyo, mikono hiyo, mikono hiyo, mikono hiyo, mikono hiyo, ufahamu wake, ufahamu wake, roho ya hasira, pigwa hiyo iliyokaa ndani, iliyongoja majira na wakati na saa, na iamuru, na iamuru, toka ndani ya mwanamke huyu, toka ndani ya mwanamke huyu, toka, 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 toka. Upanga wa neno Bwana, upanga wa neno Bwana, neno la Bwana hilo ni upanga, na liamuru neno hilo, na liamuru neno hilo, na liamuru neno hilo. Raka pa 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 pa. Mshauri wa ajabu unaonyesha njia, leo umemwonyesha njia mama huyo, na iamrisha sasa hiyo njia ya kweli aiendee kila njia iliyopangwa na adui ya upotevu. Hiyo leo napiga majeshi hayo ya pepo wabaya hao, roho hizo, roho hizo, roho hizo, roho za chuki, roho za chuki, roho za chuki, za hasira, na iamrisha kwa jina la Yesu Kristo, tweka, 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 tweka kila michoro ya kichawi Nafuta kila michoro hiyo ya giza na iondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya mauti kwenye mikono yake, mikono yake, mikono yake, ninaamuru mikono hiyo, mikono hiyo, matukio ya ugomvi yaliyoandaliwa ya giza hayo, ya giza hayo, ya giza hayo, ili yashikwe, ili yakamatwe, mikono yake iwekwe pingu. Leo ninaamrisha kila jeshi la pepo wabaya wanaoandaa mchoro huo, wanaoandaa mchoro huo, mchoro huo, mchoro huo, naamrisha leo, fyekwa, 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 na kukomboa na kuondoa kwenye uharibifu magereza hayo, na kuondoa waliokuandalia, toka kwa jina la Yesu Kristo, uwe huru. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Kila pingu zozote waliofunga mikono yao, naamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naona watoto wanakufundisha kusoma ni kwenye meza, ila naona mtoto wa kike mko kwenye nyumba unafundishwa, lakini wewe ukiwa ni mama, ila unafundishwa na mtoto. Na maisha ya kwenye hiyo familia ni maisha ambayo nayaona yako juu, lakini unafundishwa, unafundishwa. Sasa sikiliza, kuna sehemu unatakiwa uende, lakini hapa mwanzoni kuna vita, na vita mojawapo ili uweze kushinda na uende huko, hii mikono ni mikono ambayo imefungwa, haitaki kufanya kazi. Kwa nini nasema hivyo? Hapa katikati uvuke, kuna vitu vingi sana vya wewe kama binti kujisimamia kupata. Sasa roho ufahamu atakapokaa ndani yako, utajisimamia na utafanya biashara ndogo ndogo za kuweza kukidhi mahitaji yako, kwa sababu kuna sehemu unaenda, naona uko kwenye familia umeolewa, lakini mtoto anakufundisha, na yule mtoto namuuliza Roho Mtakatifu ni nani? Maanake ni mtoto ambaye umezaa, lakini anakufundisha. Lakini naona mume anayekupenda, anasema mke wangu ni lazima ajue kusoma, ni lazima awe sehemu ya watu ambao wamesoma. Mimi nataka kujua umeishia darasa la ngapi?
La nne.
Umeishia la nne. Mpige Roho Mtakatifu makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena. Sikiliza. Kuna biashara umeanza kufanya. Ile biashara ina maana nzuri, lakini ile biashara moyo wako haupo kwenye ile biashara. Yaani unaenda kuifanya ile basi. Lakini ukifanya ile biashara itakushika, itakupeleka hatua, kwa sababu iko faida kwenye hiyo biashara, lakini moyo haupo kwenye hiyo biashara. Kwa nini haupo? Adui anataka akushike, kwa sababu una mahitaji. Mama baba hawezi kutimiza yote. Sasa adui anachotaka maana yake aingie kwenye mahitaji ya kwako wewe, ili akuondoe kwenye huu mpango ambao unaona umekaa na mtoto anakuelekeza, na ukiwa kwenye maisha ambayo mazuri kabisa. Kwa hiyo una picha ya kule unakokwenda.
Ila ufike kule, manake hapa lazima ujue kusimama ili uweze kwenda. Sasa pingu hizi kwenye mikono yako, ili uzuiliwe kufanya kazi yoyote ya mikono yako itakoweza kukufanya uvumilie na ufike kule, tunataka tuiondoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naamuru kwa neema yako na ukuu wako. Hebu punguza. Bwana nasikia anasema, Jessica, mara hii umerudi. Nani anasema hivyo? Eh? Nani? Mama amekwambia hivyo. Nasikia mbona umerudi? Mama hebu njoo. Eti mara hii mbona umerudi? Yaani ni sentensi ambayo inashangaza. Yaani mara hii, yaani kama mtu alikuwa anafanya shughuli fulani anasema mara hii. Yaani ya hata yaani kwa siku anasema umelima tuta moja tuna Oshokea. Hebu ngoja tuone Roho Mtakatifu ni mwema sana. Eti nasikia mara hii Jessica.
Kuna mtu alipelekaga mandazi, sasa mbili tu nimuona akarudi, nikamwambia mbona umerudi muda bado, ulikuwa umekaa wapi?
Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Huyo ndio Roho Mtakatifu. Umeelewa? Mamake anasema sasa hivi tu. Unaona sasa haya, kumbe sio yeye ameshikwa. Unaona sasa? Jamani tumuombe Mungu. Baba, ninaamuru, binti analia, machozi yanatoka mwenyewe ya. Kuone ni kifungo, sio mtu anataka, ila ni adui. Baba, ninasema asante kwa wema wako na ukuu wako. Kila pingu kwa ajili ya mtoto huyu, ziko madhabahu kwenye anga hili la kivukoni, zinaweka pingu kwa watoto wa kike, watoto wa kiume, kuwaharibu kesho zao, kuharibu hatima zao, kuharibu kesho zao. Baba, naingia madhabahu hiyo inaweka pingu kwa watoto wa kike, kuwashika ili watumike kwenye malango ya kuzimu, kuharibu kesho zao. Baba, naamuru kwa ajili ya Jessica, naamuru sasa ile neema yako na ukuu wako, kila mikono iliyofungwa, kila pingu hizo zilizowekwa na adui, zilizowekwa na adui, ninaamuru sasa ndani yake, achia ndani yake, pigwa ndani yake, pigwa, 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 kila pingu hiyo, kila pingu hiyo, kila pingu hiyo, mikono hiyo kuzuia kesho yake, kuzuia kule alikotakiwa kwenda, ninaamuru sasa kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Kristo, leo Baba, huyu ni mtoto wako, huyu ni mtumishi wako, huyu ni mtumishi wako. Uko mpango uliopanga kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yake. Komboa sasa, komboa sasa, komboa sasa, komboa sasa, komboa sasa, komboa sasa, kwa jina Yesu. Napanda ufahamu, roho ya mashauri ndani yake, naangamiza chochote, chochote kinachoamuru, kinachoharibu maisha yake, maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, funguka, funguka mikono hiyo na iamrisha iwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Ufahamu wa kwako uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Pokea pumzi ya uhai. Amen. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Simama sasa tuainishe. Sema, Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa matendo yako. Wewe ni mwema na unatenda yaliyo makuu. Na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu Bwana umefanya na umetenda. Ee Bwana, pigie makofi Roho Mtakatifu. Sema, ninapoondoka mahali hapa, nilinde ee Bwana, kila silaha yote haina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nilikwambia jambo moja.